Bosi, kwa siku ya leo sitaki maelezo aina yoyote. Nachohitaji ni pesa yangu. Kama kazi nimeshafanya, nimeshamaliza. Kunizungusha zungusha kama pia mimi nimechoka. Naomba changu.
Sawa,
Nilipe niondoke na kukabidhi nyumba yako.
haina shida. Ndio maana leo nimekuja, niliona simu zako nyingi. Leo nimekuja kwa ajili yako. Pesa ipo na ninayo hapa, ila nimekuja niangalie kweli ya kwamba nyumba yangu umekamilisha, kila kitu kimeenda sawa, mkataba niliyokupa uko sawa, ya kwamba leo ninahakikisha na kulipa pesa yako, na ndio maana nimekuja ili tumalizane. Wewe ni fundi wangu bwana, tuwezi kuwa na ubaya.
Kama ni hivyo itakuwa jambo jema. Maana nilijua leo tu umekuja kwa mambo yale yale ya kila siku. Kitu ambacho leo tusingeona hata kidogo. Ya kama umekuja kikamilifu, mimi nashukuru kwa hilo.
Ndio maana leo nimefika na nimekuja kwa ajili ya hitimisho ya jambo hili. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, tutakagua nyumba hii vizuri na kuhakikishia wewe ni fundi wangu, popote pale lazima nitakupigia simu, nitakupa kazi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kila siku itwapo leo.
Basi sawa, kama ndivyo, twende nikuonyeshe kazi jinsi ilivyofanyika.
Hilo ndio jambo la msingi. Twende.
Shoga. Hey, yani afadhali tu kwanza nini nilivyokuta shoga.
Niambie shoga, karibu. Ehe, kuna jambo gani?
Shoga yangu na mazito. Na mazito dada yamenikaa hapa, yamenifika dada. Hey.
Kama yapi hayo?
Yani shoga. Yani mimi mume wangu mimi sasa hivi mimi simuelewi kabisa.
Humuelewi?
Shoga yangu wewe, yani hem niache tu. Kwa sababu yani subiri.
Ehe, unavyosema humuelewi, yani humuelewi vipi?
Subiri kwanza nikwambie shoga yangu. Mume wangu yani kwanza mimi hajiwezi. Nikwambie tu. Kwa sababu nimekaa naye huu mwaka hapa wa 5, lakini mwanaume si chochote kitandani. Yaani hajiwezi kabisa. Yaani kwanza mwanaume mwenyewe kila akija ni staili moja. Sijui umenielewa hapo dada?
Staili moja, yani sijaelewa staili moja ipi?
Hem, tulia kwanza. Alafu kikubwa zaidi mwanaume mwenyewe anakibamia shoga yangu.
Yaani unanifanya mpaka nicheke.
Dada usicheke, yani usicheke dada. Yani na mazito dada, yani na mazito. Yani hapa nilipo hapa. Yani natamani hata nitafute hata mwanaume tu. Nitoke hata nje shoga yangu. Kwa maana hey, nimechoka.
Yaani kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba mume wako ni kibamia, yaani humuelewi. Kwa hiyo wewe hapo unatakaje yani?
Dada, yani ninavyokuambia hivi, yani yule mwanaume si chochote, yani hajiwezi, yani kwanza hana maajabu. Sijui umeelewa? Hivi kwanza, yani kwa mwanamke kama mimi. Hivi kwa yani kwa mwanaume yupi jamani? Yani unajua ni wewe kila akija tu staili moja, mwanaume mwenyewe kibamia, hajui kuniandaa, hajui kuniweka fresh, yani hata mimi mwenyewe nilegelege, ndugu yangu wewe. Na mazito. Hey.
Ndio mume wako alomchagua lakini.
Hapana, ila kwa sababu sasa yani mimi mwenyewe kwanza nishachoka hapa, yani kwanza na mpango hapa.
Mhm.
Yaani na mpango upi?
Mhm.
Yaani hapa kama kawaida. Sijui umenielewa? Yaani sasa hivi na mpango wa kutafuta danga tu. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu.
Kwa hiyo sasa hiyo inamaanisha unataka
Ah, hiyo lazima hiyo. Hiyo dada, hiyo lazima. Yaani kusema kwa nimechoka.
huoni kama itakugharimu sana, hiyo itakuwa mbaya kwako?
Ini gharimu nini shoga? Ini gharimu nini mie? Ini gharimu nini? Kwa sababu yani nimevumilia kwanza nini nishachoka. Kwa mwanaume gani? La mwanaume mlizishe mwanamke ili awe mwepesi. Sijui umenielewa?
Sasa hizi
He.
Shoga yangu,
Dawe, yani hapa shoga yangu hapa yani nimekuja kukwambia tu. Sasa na mpango tu wa kuchepuka kidogo upo.
oh, malaya oh, unachipuka
Yani ndio hivyo, achana naye huyu mlevi huyu. Si unajua tena?
sasa.
Ndio hivyo.
hebu sasa mimi ninaona kama wewe hiyo itakuwa mbaya kwako.
Sikilizeni sana nyie,
Mbaya wapi?
Kumchiti mume wako.
Wewe bwana, wewe kwa mwanaume gani bwana na wewe? Ah, la ya mwanaume bwana kulizisha afu la ya mwanaume.
sikilizeni mbavu. Yaani mmekaa mnazungumzia vitu muhimu, vitu secret.
Alafu kumbe mnavyozungumzia mnataka kuchiti, umalaya tu. Sasa mimi nawafundisha mlevi mwenye akili nyingi.
Wewe inakuhusu nini?
Sikiliza nikusaidie. Mambo yenu ya siri za ndani ya kitandani sio mambo mazuri kueleza nje. Wewe rahisi unavyoeleza nje unampa nani faida au kumtangazia nani? Eh? Huyo hata kama ndo shoga yako, hilo limeshakuwa la kwako, msaidie mumeo. Eh? Mwelekeze ndani mle. Ewa bwana, baba umemfikisha. Baba namna fulani afanye. Tafuta hata dawa, mjinga unakaa unataka kuchiti. Kuchiti uone kama ni hasara. Hazika kukoropoka ropoka hivyo, hizo siri za ndani. Eleweni kwanza, siri za ndani sio zitoke nje, zinabaki ndani. Hata kama mmekula ugali mlenda. Vipi? Kazi mbaya. Kaa utulie na mumeo hata kama anakibamia mbavu. Wewe uogopi kumchiti? Shenzi.
Kwa hivyo shoga yangu hiyo.
Shoga yangu, lakini mbona kama maneno ya mlevi yameniingia vile?
Na amekuingia nini huyo hapo semlevi tu huyo kalewa tu na wewe.
Anayoongea yanamaanisha.
Yeah.
Ni kweli kabisa. Yaani mimi nilivyoona kwa yule mlevi jinsi alivyoongea, mimi nilivyoona, inabidi wewe kweli urudi tu kwa mume wako, ukamhendo vizuri, mume wako atakuelewa.
Kwa hiyo na wewe tena umeshirikiana na mlevi, si ndio hivyo?
Mimi maneno yake tu yani yameniingia kusema kweli, jinsi alivyoongea yule mlevi. Ndio ni mlevi, tunamchukulia ni mlevi, lakini maneno yake yameniingia.
Yaani nikajua labda nimetoka huko nimekuja kwa shoga yangu.
Mimi sikushauri kabisa kumchiti mume wako, yaani sikushauri. Sikushauri kabisa, rudi tu nyumbani kwa mume wako.
Haya. Mimi naondoka bwana.
Haya, sawa.
Baby, nikwambie kitu. Yaani yes, sijui yes, sijui nikwambiaje yani.
Mnaongea tu, mnaongea wala usiwe na wasiwasi, ongea tu.
Yaani nikumisi sana yani.
Hata mwenyewe pia nimekumisi, si unajua tena.
Ila mpenzi wangu, mimi nilikuwa na shida kidogo.
Ah, wewe shida wewe niambie tu, haina shida. Mimi shida yote natatua, si unanijuaga?
Okay, sawa. Ila ya kwanza nataka kama 150,000 hivi. Ya pili kama 200,000 niende nikalipe kodi. Si unajua tena?
Lakini wewe unataka kwenda kulipia kodi?
Yes baby.
Haina shida, haina shida, usijali.
Ehe, alafu kitu kingine nataka kama 50,000 watumie wazazi wangu.
Ah, hilo haina shida. Kwa hiyo ile 100,000 na ile 200,000 na hii 50,000. Kwa hiyo inakuwa kama 350,000 hivi, si ndio?
Ila bado haijaisha hapo, ungeniongeza kama laki hivi nikafanya shopping.
Ah, yaani wewe mimi jinsi ninavyokupenda ndugu yangu. Kwa hiyo itakuwa kama 450,000 hivi.
Yes baby.
Nisikilize, nisikilize, mimi nakugea 500,000.
Wewe sikia wewe.
Kweli?
Mimi nakugea 500,000.
Jamani.
Sasa hivi.
Safi vipi?
Oh, unaibiwa mjinga wewe. Wewe mtu kataja 150,000, upo tumekaa hata uogopa. Picha kusoma uone. Matangazo nao hujui. Akaja 200,000, mtu huyo huyo anakupiga.
Achana naye.
Kaja akasema 90,000. Baada akasema kamalizia na nyingine.
Baby.
Kwa hiyo mwanangu ananiibia?
Akili huna. Yaani mimi najuaga wenyewe watu ambao
Kwa hiyo mwanangu ananiibia?
Baby, baby, achana na baby.
hata hamna pombe, mna akili kumbe hamna.
Baby.
Mnahangaika tu mjini.
Hey.
Wewe
Haya, kuniharibia mimi huko ndo nini?
shida nini sasa?
Kuniharibia mimi ili iweje sasa?
Malaya tu.
Acha hizo umara hiyo vipi? Wewe vipi utanipa hela au?
Utapeli.
Utanipa hela?
Wewe uogope kumpiga hela zote za mwanaume mwenzako.
Kwa hiyo unaniharibia mimi mipango yangu ya mjini eh.
Pisha.
Wewe unijui wewe. Wewe. Wewe wewe wewe. Wewe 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 wewe. Jiangalie wewe, boya wewe. Ona kwanza hapo mimi huwa mind yani sawa. Huwa si mind hiyo tabia gani ya kuharibiana mbuzi. Sawa.
Niambie ndugu yangu.
Yaani baby, nimekumisi sana yani.
Kweli eh? Alafu ndugu yangu ane mambo yako wewe.
Sasa unajua tena yule mwanaume
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Yaani umehangaika leo umeingia kwenye 18 za watu, si ndio?
Bwana mume wako. Bwana mume wako. Bwana mume wako.
Wewe tulia hapo hapo, tuliza ngende hiyo babu.
Ha? Bwana mume wako huyo?
Oa, tuliza ngende hapo babu, geuka huko, tuliza ngende hapo. Vipi hapo? Tuliza ngende hapo. Oa, nani wewe? Anatoa hela kodi, si ndio? Oa, zungumza babu.
shemeji yangu.
Shemeji yako mna chumchumu uongo?
Shemeji yangu. Nilikuwa namtoa sisimizi.
Unamtoa simizi eh, shemeji yako. Yaani unahangaika mwanamke Firauni wewe.
Brother, ngoja nikuulize kwa samani brother.
Eh?
Brother samani.
Kwa tulizana hapo babu, nitakutia vingi wewe.
Mimi wa samani. Ngoja kwa samani nikuulize. Ngoja naomba nikuulize. Mimi mtoto wa kiume mwenzako.
Unauliza nini kwa wakati kwa mke wa mtu?
Kwani Huyu mke wako?
Eh.
Mimi nilikuwa sijui ndugu yangu.
Sasa kama ulikuwa hujui, si ndio? Unavamia show, si ndio? Eh? Tulieni hapo tuliza ngende babu.
Kama mke wako ndugu yangu, alafu mwenyewe pia ni mgeni. Sio mimi mwenyewe ni mgeni.
Sikiliza babu, kwanza lete simu. Lete simu hiyo babu.
Sasa mwanangu ngoja niambia kama una mume ndugu yangu.
Lete simu hiyo.
Angalia sema, oa simu yangu. Yaani simu yangu mimi ndio kila kitu yani Sikiliza mwanangu.
Babu tulizana. Tulizana hapa, mimi nishakuwa muuni kitambo. Alafu naitwa waua, umesikia wewe? Unajua nishawaua wangapi huko nyuma? Au unaropoka, tutulie hapo, unaenda wapi wewe? Turudi hapo. Wewe unahangaika hangaika tu, si ndio? Analipa hela kodi, si ndio? Analipa hela kodi. Eh? Kwa hiyo umeona huku ndo vichenchede vyako unavyokuja kuvinania hapo. Hapo leo nyumbani leo utakubali show. Miguu saba leo. Ile ile miguu saba. Alafu tangulia nyumbani huko. Chongo tu mwanamke hujatulia, umalaya tu. Ila kuwapa watu ah.
Kasongo yeye.
Faisal Salum, Faisal Suki.
Mombali nanga.
Nafasi nyingine nzuri sasa, Nasra Sadun.
Kasongo mbona wewe.
Oh, ni foul.
Songa.
Eneo nzuri sana kwa Azam na kadi ya njano. Oh, red card. Red card. It's miracle red.
Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe.
Mara pa tarehe 29 tarehe 30 mwezi wa pili ndugu yangu ndo unaisha. Alafu wewe unasema happy birthday yako. Happy birthday gani? Mwezi huu ni tarehe 28 mwisho ndugu yangu. Wewe mwenye 29 na 30 hata kalenda za dunia hazikujui wewe. Changamka ndugu yangu, changamka. Wewe shenzi nini? Tumezaliwa tarehe 29 tarehe 30. Hebu toka hapa.
Bwana na wewe sio mzito mzito mbwa wenyewe wewe.
Mimi sinatembea.
Wewe nitakuzibua. Peleke bana pasta bana na kazi zangu unajua. Usinichanganye kichwa unajua.
Tushafika.
Wapi?
Ni hapa.
Yuko wapi sasa?
Ni huyo unayemwona na yumba yumba, huyo mlevi.
Mama. Mariam na wewe Mariam. Kala yenyewe angalia mimi mwenyewe nilivyo ndino. Mimi mweusi, wewe mweusi. Unakuja maskini ya Mungu wewe. Kweli ng'ombe wa maskini azani kweli na wewe. Si kituko cha bora sasa cheusi tumekubaliana nacho hivyo hivyo akili.
Kelele. Kuja Watu na starehe zao.
God have mercy upon us.
Kelele ni shida nini? Shida nini wewe pa kofia nyekundu?
Au unamjua huyu?
Simjui. Kwanza mnakuja watu huko kwenye starehe. Unatumia nikupe.
Mariam tumfananishe ndo huyu.
Ndio huyu tufananishe wapi?
Ongea naye basi, ongea naye. Maliza hapa basi, ongea naye kabisa.
Unasikia wewe? Huyu ni kakaangu. Hebu nisikilize, usinifyonye fyonye hapa. Huyu ni kakaangu. Amekuja wiki iliyoisha. Kwa hiyo amenikuta mimi na ujauzito huu, akaniambia kwamba nimpeleke kwa ujauzito ni nani. Ndio nimemleta hapa sasa.
Una akili. Una akili kweli?
Nakushangaa wewe tu unasema oh mimi simjui huyu. Unijui wewe mimi? Ulivyonitongoza kule, ulijua unatongoza nani?
Yote tisa. Kumbe wakati nakutongoza kakako alikuwepo.
Yote tisa eh?
Wewe una akili. Sawa. Sikiliza. Wakati mnakuja mmepiga kwanza kelele, afu mimi kwanza mimi sikujui. Wewe umejichanganya.
Wewe unaumwa eh?
Ulinikuta nikiwa nimelewa au ulinikuta mzima?
Nakuuliza unaumwa? Nimejichanganya vipi?
Swali.
Ulikuwa mzima.
Unataka utaki, unataka unatakwa.
Hukulewa.
Wewe unanichanganya sana.
Kaka, hebu sema naye.
Wewe sikiliza. Sikiliza. Boy. Sawa. Wewe umejichanganya dada. Mimi siwezi nikampa mimba. Wewe mwangalia kwanza. Nafahamu mimi kweli? Nyumba gani nampea? Ana nyumba za wageni zingine naye. Sawa. Wewe kwa sababu umekuja umeharibia ustaarabu wangu na mimi naharibia ustaarabu. Chukua wewe sijui takataka, mtakataka, sijui mtakwa, upeleke naye nyumbani kwenu ukamkapigia watu kelele.
Wewe sikiliza, mimi sio takataka, umesikia eh? Kama ulikuwa unataka rangi nyeupe zimejaa kibao huko, kwa nini hukuwa taka ukaja kwangu mimi? Si uliniona mzuri?
Siongee sana, sawa. Hebu toka na ndugu yako.
Sikiliza. Hapa leo mpaka kieleweke kaka.
Afu wanaongea wanaume.
Usitoke mpaka leo kieleweke.
Unaongeaje wewe wa kike na kelele kibao? Ongea wanaume. Sawa.
Oya, Mwamba, nimekuletea mzigo wako.
Wewe safari njema. Wewe toka. Toka.
Mimi sitoki. Nakaa hapa.
Sha nini bwana? Pisha.
Bana, mimi nimekuita hapa, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Sema kwa sababu ngoja kwanza nimpigie huyu ndugu yangu simu alafu nitakwambia jambo lenyewe. Halo. Ndio. Kitupe, mimi ndo nimemleta yule dada nilishakutana naye hapa sasa hivi nimemweka pembeni hapa. Sasa nimwambieje?
Ah. Wewe mwambie tu, wewe mwambie nakupenda.
Nimwambie?
Mwambie nakupenda atakuelewa.
Nimwambie nakupenda. Ah, sawa.
Haya.
Haya. Sasa dada, mimi nakupenda.
Sikutaki. Wewe vipi?
Ah. Basi subiri usiondoke. Na wewe nimwambie tena. Brother Kitupe. Ndio. Sasa mbona huyu mwanamke mwenyewe nimemwambia nampenda ananiambia hanitaki?
Anasema hakutaki.
Hey.
Ah, wewe mbembeleze tu mwanangu.
Nimwambie
Wewe mbembeleze mwana atakukubali tu.
Yaani kumbe wewe ni wewe ndezi eh? Hata kutongoza yani hujui? I say, yani kweli nimeamini kweli chizi karogwa tena. Wewe chizi mpuuzi wewe.
Ah. Brother, eti kaniambia mimi chizi karogwa tena.
Na huyu naye mwanangu hata kutongoza ajui anazingua. Ah.
Ah.